Baba katika Mungu, sisi waumini wa mtaa Mtakatifu Mariamu Gereza tunamshukuru Mungu pamoja nawe aliyetujalia nguvu, akili, afya na mali hata tukamjengea Bwana jengo hili la kuabudia. Tunakuomba sasa ulipokea kuwa mali ya Dayosisi ya Kanisa Anglikana ya Tanga na uliweke wakfu lipate kutumika kwa ibada zote za kikanuni za kanisa.
E Bwana, uonaye kutoka sirini na ambaye umewaongoza watu wako wa mtaa huu katika kutenda hivi kwa neema yako, wafanikishe daima kwa msaada wako, ili sala zetu zote na kazi zetu zinazoanza kwako zifulizwe na kumalizikia kwako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Mungu, mbingu na nchi haziwezi kukuweka, lakini umekubali kuwa na makao duniani, tunamuweza kuliitia jina lako. Tunakuomba kwa maombezi Mariamu Mbarikiwa na kuhubiriwa kwake na watakatifu wote, utujalie kanisa hili, ulitakase na kulilinda na kuliweka safi. Ulivyokubali kazi ya watumishi wako Daudi na Sulemani, vivyo hivyo uzikubali na kazi zetu. Uzisikie sala zetu na kuzifukuzia mbali nasi mabaya yote, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
Inueni vinywa vyenu enyi malango, na mfunueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Yunani mfalme wa utukufu.
Inueni. Bwana mwenye nguvu, hodari wa Bwana, hodari wa vita, Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu.
Amani iwemo nyumbani humu
na kwa wote wakao ndani yake.
Tuombe. Baba Mwenyezi, utakaye watu wote waokolewe, tunakuomba ubariki fonti hii tuliyoumba kwa matumizi ya ubatizo, wajalie wote watakaobatizwa humu neema ya kudumu kwa uaminifu hata mwisho wa maisha yao. Upende kulitakasa na kubariki fonti hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana akae nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, uliyasema kwa kinywa cha mwana wako pekee, anayewasikiliza nyinyi ananisikiliza na mimi, na kuagiza mitume wafundishe wanafunzi wao yote waliofundishwa na huyo mwana wako. Tunakusihi uibariki mimbari hii itakayotumika kukuhubiria kwa kanisa. Wajalie wote watakaohubiri hapa neema ya busara kusema yale wanayopasa kama utakavyo mwenyewe, na kuwajalia watu wako wasikilize kwa bidii, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mwenyezi Mungu, sala yetu ipewe mbele yako watu wako walipewe thawabu zako nyingi, ili yeyote atakayetoa sadaka takatifu juu ya madhabahu hii au atakayepokea hapa vitu vitakatifu apewe katika maisha ya hapa duniani msaada mema.
Tutumie nafasi hii kuangaliza mambo matatu watu wa gereza. Jambo la kwanza, najua waheshimiwa wapo hapa, kanisa hili ndio kanisa la kwanza kwa Archidikonari ya Korogwe, likifuatiwa na kanisa la Mayuyu ambalo baadaye lilianguka, likifuatiwa na kanisa la Ubili, na la tatu ni kanisa kuu Korogwe, alafu ndio inafuata kwa Mkono na Kidereko. Leo tunapoweka wakfu kanisa hili, kwa kweli sio kwamba tunaweka wakfu, ni kutabaruku baada ya ukarabati, kwa sababu lilishawekwa wakfu na Baba Askofu Thomas Bale mwaka wa 1947.
Kanisa la kwanza hapa limejengwa mwaka 1870. Najaribu kuyaeleza haya kuyanisha na historia ya baba na hotuba ya Baba Askofu. Katika vitu vinavyosikitisha kidogo na si kidogo, ni eneo hili kuwa na injili ya miaka mingi hivyo, lakini cha ajabu ndio eneo ambalo kwa miaka mingi limeongoza kwa ushirikina. Kazi hii imefika hapa baada ya kuwanyang'anya tunguli tatu zilizokuwa zinazuia kazi hii isiendelee kwa miaka yote huko nyuma. Ziko pale Magila, mkitaka mnaweza kuja kuona. Lakini kanisa hili pia lililotaka kututumbukiza kwenye mto Pangani hapo chini kwenye safari ya msalaba. Ni kanisa hili pia watoto waliokuwa kwenye kambi hapa waliugua vibaya wakijiandaa kwa kipaimara. Sasa Mungu atukuzwe tuliyefikia hapa tulipofikia. Lakini ikiwa mnaamua kwenda na Mungu, basi mtaamua wenyewe mnataka kwenda na Mungu nguruwe, Mungu punda au Mungu yupi wa ubani. Mungu wetu hachangamani na hivyo vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeliweka wakfu kanisa hili niwaangalize wale wenye tabia za ovyo. Hapa tulipowesha kuisha kuweka wakfu, akisogea mtu hapa hatatoka. Niwaangalize tu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
E Bwana, nishike mkononi mwako, ya dunia ni ubatili, japo yanapendeza. Nimeamua kufa kwa ajili yako, ya dunia ni ubatili, nishike e Bwana, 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 e Bwana, nishike mkononi mwako, ya dunia ni ubatili, japo yanapendeza. Nimeamua kufa kwa ajili yako, ya dunia ni ubatili, nishike e Bwana. Bwana, e Bwana, nishike mkononi mwako, ya dunia ni ubatili, japo yanapendeza. Nimeamua kufa kwa ajili yako.